Vipi?
Safi sana.
Kwema?
Kwema kabisa, nashukuru Mungu.
Pole.
Mimi natamani tu kwa sababu tuko nje kidogo ya muda.
Yeah.
Natamani kujua ulipataje tobo la kuingia Kings? Maana tunaangalia jinsi njia ambazo wasanii wachanga wanaweza wakapita wakapata hayo matobo kwenye lebo kubwa kama Kings.
Yeah. Yeah, kabisa. Kwenye mainstream, yeah. Yeah. Mimi binafsi kwanza nilianzia kwenye uandishi, nilikuwa nafanya sana kazi na kina Ommy Dimpoz, Vanessa Mdee, Nandy, Mawasama. Kwa hiyo connection yangu na Ommy Dimpoz, yeye alikuwa anafanya kazi na Alikiba kwenye management ya Rockstar enzi hizo. Kwa hiyo kuna manager walikuwa wanafanya naye kazi pamoja, alikuwa anaitwa Aidan, alikuwa ni msaidizi wa Seven. Kwa hiyo yule manager alikuwa ananikubali sana uwezo wangu kufanya kazi na the way ninavyojituma katika uandishi na nini. Kwa hiyo akasema kwa nini tusifanye mpango tukaongea na Ali aweze kukusaini katika record label yake, kwa sababu uwezo unao, nguvu za kujituma unazo. Kwa hiyo mimi naona kuna kitu potential uko nacho. Kwa hiyo tukazungumza na brother Ali na yeye binafsi alilipitisha kwa sababu alishaona uwezo wangu wa kufanya kazi na juhudi zangu pia katika kazi. Kwa hiyo naweza kuiweka kama hivyo, lakini mimi naweza kusema kwa njia kubwa kilichoweza kunifanya nisikike kwa watu ni uandishi. Uandishi ndio umeweza kuniaminisha zaidi kwa
Na muonekano.
yeah, na muonekano.
Kwenye uandishi, kwa sababu uandishi kuna hiyo kasumba kwamba wasanii wengi wa Bongo mtu anaweza kaandikiwa na asiseme nimeandikiwa na mtu fulani.
Of course. Yeah.
Uliwezaje pia kutusua kwenye hilo? Kwa sababu mimi kama mimi mpaka uniambie hapa kwamba nilimwandikia mtu fulani, nilimwandikia mtu fulani ndo nitaelewa.
Yeah.
Sawa sawa.
Ai, ilikuwaje kwenye hiyo angle?
Binafsi of course kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa ni mwandishi sana, ilikuwa kwa sababu mimi kwanza sikuwa nimepanga kuwa mwandishi, kwa hiyo haikuwa inanisumbua sana. Mimi nilikuwa nimefocus kwenye kazi zangu binafsi, lakini baadaye kuna watu walikuwa wananiambia bwana, ni muhimu sana hii watu wao wanakujua na wewe pia inaweza kukutengenezea soko lako tofauti. Umeona? Kwa hiyo nikawa najaribu hivyo kupush na nini. Kwa hiyo ndio maana namshukuru sana Ommy Dimpoz kwa sababu katika wote of course siwezi kusema wengine walikuwa hawasemi, lakini Ommy Dimpoz alifanya extra kidogo. Alikuwa ananipeleka kwenye interviews
Ommy Dimpoz alikuwa na
PKP.
PKP, yeah.
PKP. Kwa nini usingeenda PKP ukaenda Kings?
I forgot Kings.
Kwa kipindi kile yeye nahisi katika mikakati yake ya kuendesha wasanii kidogo ilikuwa bado alikuwa anajipanga. Kwa hiyo Kings ilikuwa ina opportunity ilikuwa iko wazi. Kwa hiyo nikaona bora niende Kings Music, lakini bado kama nahitaji chochote kutoka kwa Ommy Dimpoz yuko pale ananisupport kama connection au chochote kile kinachohusiana na kazi.
Sawa, mimi naomba tutoke kwenye tufanye summarization kidogo tu, hata dakika moja ya hiki ambacho tunakizungumza, ili dakika nyingine 5 tuzibakishe kwa vitu vingine ambavyo tulitamani
Yeah.
Of course.
Tommy Flavor tuzungumze naye. So tumeona kwamba uandishi unaweza ukampeleka mtu sehemu nzuri.
For sure.
Of course.
Tuna mifano Tommy Flavor, tuna mfano wa Mario,
Mario, yeah.
Kusa.
Kusa, J Melody, wote wametokea kwenye kuandika nyimbo za watu hadi kufanikiwa kufika pale.
Yeah. Sawa.
Lakini kingine muonekano, kama alivyosema huyu, kiukweli kabisa ukimwona msanii kama Yami Nandy kuna kitu amekiona pia.
Yeah.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe Nandy muonekano upo.
Yeah.
Ndo maana hata picha ulianza kupiga za mgongo mgongo.
Za mgongo mgongo ili tuone mgongo kwanza. Sawa, lakini pia juhudi binafsi na kujituma inawezekana pia.
Yeah.
Lakini kingine pia kuwa tofauti na wengine, kwa
Yeah.
Authenticity.
sababu wewe ukija tena unataka kuingia Kings, lakini ulivyo kama Abdu Kiba unachoimba ni Alikiba mtupu.
Au ni Alikiba mtupu.
Sasa wanakuchukua wa nini?
Sawa sawa.
Kuwa tofauti, lakini vile vile kuweza kujua kupiga chombo chochote cha mziki.
Yeah. Okay.
Leo hii unaweza kuwa unajua kupiga labda keyboard.
That's new.
Alafu ukaenda Kings, unajua kupiga keyboard na unaimba. Ukaenda next level, wataona da, hapa tunapata majembe mawili hapa.
Tuna kitu cha ziada.
Tuna kitu cha ziada. So kwenye sanaa jaribu kuwa na kitu cha ziada.
Jiongeze.
Lakini kingine ndio mfano na Chino. Chino Kid sio? Ni dancer, lakini pia ukiwa unaweza pia kuimba, ina maana kwenye crew yenu ukichukuliwa sasa kwenye ile lebo, unaweza hata ukawa ni mwalimu pia kufundisha wenzio kucheza wakati vile vile ukiwa unaimba nyimbo zako.
Yeah. Hey.
Sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kingine nidhamu haiwezi kupingika.
Yeah.
Of course.
Hakuna lebo yoyote itakayochukua mtu Mlevi mlevi tu kila wakati, kichaa tu, wapige pige makofi
Kichaa. Mtu kichaa.
Yeah.
wenzio. Hapana.
Hata kama ukiwa mzungu, hata kama ukiwa mzungu, ila ukiwa kichaa, hamna record label inayochukua.
Soge, Naweza kuongeza kitu kwa dakika moja.
Ndio, ndio.
Umesema mtu ambaye anaweza akapiga chombo chochote. Anaweza kawa, unajua msanii sio lazima uwe unaimba, wengine wanataka kuonekana wanaimba na nini, lakini unaweza pia ukawa good producer, good mixer. Mtu kama The Dream, kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa sana. Huyu jamaa alikuwa anaimba zamani. But right now ndo Zaga, I think producer wa Beyonce, ameproduce na kuandika nyimbo nyingi sana. Yaani katika zile Grammy ambazo amezipata Beyonce, huwezi ukamseparate The Dream. Na maana hata jana alikuwa amekaa pembeni na Beyonce, kama mlimuona alikuwa amevaa suti nyeupe. So that guy ana mafanikio makubwa kupitia mgongo wa Beyonce because he writes, he produces, he mixes and does all of these things behind the scenes. So lazima mtu uonekane kwamba because watu wanataka tu kuonekana, lakini you can still make it even behind the scenes kwa kupiga kama ni producer or writer.
Yeah. Sawa sawa. Kabisa.
But I think people should also look at that.
Yeah, kabisa.
Unaweza ukajiingizia hiyo.
Sawa, sababu ni nyingi sana, lakini kikubwa sana kwa msanii chipukizi ni kuwa wewe.
Yeah.
We, be you.
Kuwa wewe, yani yeah.
Authenticity.
Usipokuwa wewe basi huwezi toboa sehemu yoyote, sio tu Tanzania.
Sawa.
Kokote huwezi toboa. Anyway, turudi sasa, tuna dakika kama 4 na huyu jamaa yetu. Nakuja tumeshaicheza. Tumeshaicheza tena, tumecheza mara mbili leo.
Muda sana. Yeah.
Oh, noma sana.
Atatusaidia tu kitu ambacho labda extra.
Sawa.
Yeah, kabla hii inakuja.
Yeah.
Kuna wimbo ambao ulitoka kabla huu ambao ulikuwa na Tanasha.
Yeah.
Lakini baada ya kutoa video, ile video ni nzuri, lakini Tanasha akaja akasema kwamba mmetoa wimbo bila makubaliano na yeye.
Yeah, man.
Yeah.
Ilikuwaje ile, na wewe ilikudisturb kwa kiasi gani?
Yeah, ilinizingua kwa kiasi kadhaa kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa naitegemea na ndio maana tulijaribu kuinvest kwenye video, lakini Tanasha alikuwa labda hajapenda the way video mwenyewe alivyokuwa anataka iwe. Sijui alikuwa anatakaje, lakini kuna the way alikuwa anataka iwe hiyo video. Na ubaya ni kwamba sisi tulikuwa tunafanya kazi na makampuni kwa mfano kama Ziki, na Ziki nao wamehusika katika investment ya videos na production na kila kitu. Kwa hiyo wao binafsi washa invest pesa na mimi nisha invest nguvu yangu na nini, na wote kama Kings Music pia wameinvest nao nguvu yao. Kwa hiyo project ilitakiwa iwe itoke, na Tanasha yeye alikuwa anasema kwamba mimi nimekubaliana kufanya kazi na nyinyi na nini na kila kitu, lakini kwenye swala la video kutolewa itakuwa ngumu kutokana na director yeye anaposema kwa upande wake alishamaliza. Unajua ile video tulishoot na director kutoka South Africa anaitwa Kai, na director nje ukishashoot video mmemaliza.
Mmemaliza.
Maliza.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alichelewa kutoa zile comments na director tayari alikuwa ashamaliza kuedit video na nafikiri hata data mafaili alishafuta.
Okay, futa.
Kwa hiyo ikawa ngumu yeye kuendelea kurekebisha ile video, na yeye Tanasha alikuwa anahitaji kurekebisha zaidi.
Mmesolve lakini.
Bado hapo kwenye mazungumzo. Binafsi kama msanii mimi sina shida na Tanasha wala uongozi wake, lakini ndo hizo changamoto ambazo wasanii tunakutana nazo. Kama hivyo kazi yangu nilitegemea, niliinvest na mashabiki pia niliwa promise, lakini ndo hivyo imekuwa tofauti. Yeah.
Soggy na The Boy, unajua Tommy ali kama watu walimfahamu au alikuwa I think official launch, sijui if niseme hivyo, around the same time na Ibra na Zuchu, around that same time, record label start walitoa wasanii kwa wakati mmoja.
Yeah. Yeah.
Ilikuumiza au hukuona kama ni shida kwamba Zuchu ni kama alichukua the spotlight faster kwenye subscribers, following, views, yani ilikuwa kama yeye akaenda zaidi na
Views.
Yeah.
watu wakawa wanasema nyinyi wawili like Ibra na Tommy kana kwamba yani mmeshindwa kwenda na upepo ule.
Binafsi mimi nachoamini ni ukweli kwamba Zuchu anafanya vizuri, yuko kwenye uongozi pia nao ambao uko serious unafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi sikutarajia kwamba ipo siku mimi nitakuwa juu, Zuchu atakuwa chini. Of course nilikuwa najua tu ipo katika sisi wote tuliotoka wote tutafanya vizuri, lakini katika safari kuna changamoto tofauti tofauti. Kwa hiyo binafsi sitaki kujipimia mafanikio ya mtu au kujilinganisha na mtu. Mimi nafuata njia yangu na najua wapi nilipotoka na napotaka kwenda. Kwa hiyo focus yangu ni najipima mimi mwenyewe kwamba nataka kuwa wapi. So binafsi naona ni kama sitaki kuipimia sana, yani mziki unakuwa utabiriki, kwa sababu nikikutolea mfano kuna Jay Melody. Jay Melody alikuwa Ni msanii ambaye labda alikuwa anatoa project na nini, alikuwa anajitafuta na nini. Lakini sasa hivi tukiangalia namba zake katika platform, sasa hivi anafanya vizuri. Tuseme tu Jay Melody, wasanii wengi wanafanya vizuri, lakini namzungumzia kama mfano. Lakini katika namba zake ameweza kufanya vizuri zaidi hata watu wengine waliokuwa kwenye soko ambao walikuwa wanafanya vizuri kabla ya Jay Melody. Kwa hiyo mfano wangu unamaanisha kwamba mziki haupimiki.
Kila mtu ashinde kwake.
Unadhani record label yenu iko slow?
Sidhani kama inaweza ikawa iko slow, iko slow, lakini naamini kila kitu, kila mtu ana target zake. Ndio maana nikasema huwezi kumpimia mtu katika mziki. Same hata kwa wasanii wengi tunaona mfano hata mavokali nani. Yani kitu unaweza ukashangaa tu from nowhere kitu kime blow out.
Yeah. Hit, yeah.
Yeah.
Inapotokea Tommy, kuna maneno, kuna watu wako tofauti na Alikiba, kuna watu kama hivi anahusishwa kuwa na hayuko sawa na record label ya WCB.
Yeah.
Nyinyi wasanii, mfano kama wewe, inakuwa affect kwa kiasi gani kwenye muziki wako?
Sorry, ni swali kidogo sana.
Unaposikia kuna situation ya watu kutokuwa sawa na Alikiba, kwa mfano tunaona kuna ugomvi wa muda mrefu unaohusishwa kati yake na Diamond Platnumz.
Yeah.
Kwa wasanii kama wewe hivi, unakuwa uko inakuwa affect kwa kiasi gani?
Of course, kuna watu labda wako hivyo, yani tayari labda wana matatizo na bro, lakini mimi au labda alikuwa na shida naye za kibinadamu, najua kawaida hakuna mtu ambaye yuko ana marafiki tu au hakuna watu walowakosea au walomkosea. Kwa hiyo najua binafsi najua hizo ni vitu ambavyo hata ningeenda kwa msimamizi gani ningekutana navyo. Kuna watu wake ambao angekuwa nao tu hayuko nao sawa. Kwa hiyo binafsi mimi hainisumbui, ninachojaribu tu kuangalia ni focus yangu ya kazi, nafanyaje vitu vyangu, naishije na kila mtu au nakaje na kila mtu, yeah. Kwa hiyo niko peace na kila mtu kwenye industry, sina shida na mtu yote, na hicho ndo muhimu katika safari yangu ya muziki. Yeah.
Okay.
Unadhani kolabo yako, maana hili ni swali langu mimi la mwisho, alafu labda Dabo utamalizia.
Yeah.
Kolabo yako na Marioo, unaona ikikupeleka wapi?
Yeah.
Naona ni siku chache lakini
Yeah.
Nafikiri ni project ambayo naiona katika ukubwa zaidi kuliko project zangu zingine ambazo labda nilisema nilitoa nyuma hapa. Kwa hiyo naiona katika ukubwa ule ambao nilikuwa nimetoa kwenye Mukwano, ndo naiona hii au zaidi. Kwa hiyo ni muda mchache, lakini ni wimbo ambao umefanya vizuri kwa sehemu kubwa sana, na mashabiki zangu na wameupokea wimbo kwa mapenzi makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinanipa nguvu kuendelea kuipigania ifike mbali zaidi. Kwa hiyo naamini na itakuwa nyimbo kubwa zaidi.
Unafikiri ni kitu gani watu hawakielewi kuhusiana na Kings Music na leo unataka kutusanua hapa?
Hawatabiriki. Hawatabiriki. Yani ndio hicho nachoweza kusema.
Nice answer. Ukitoboa wimbo wako ukaenda one song ikaenda very viral like everywhere mpaka uko nje celebrities wanaifahamu, utabaki na Kings Music or you sign to a different label that has more money, maybe more influence?
Yeah. Mi kwa sasa hivi niko na Kings Music, lakini sisi ni wafanyabiashara.
Okay.
Yani mpaka hata sasa hivi ikitokea labda kuna mtu anataka kuinvest na nini na tupo sawa katika terms za kimakubaliano za kimkataba, tunafanya kazi, haina shida.
Even WCB?
Ndio maana nikasema
hadi anachapia
kimakubaliano.
Konde Gang?
kigugumizi.
Kimakubaliano ikiwa sawa haina tatizo.
Ana roho mbaya huyu.
Ulisema Alikiba anafanyaga nini?
Ana roho mbaya.
Mtu
Eti wewe, eti alisema kwamba Alikiba hamna makubaliano na nini, mkamaliza bwana Sheikh, mimi naondoka bwana Sheikh.
Yeah.
Wallahi bwana.
Akamwambia bwana Sheikh basi
Shukran.
Inshallah.
kila la kheri inshallah.
inshallah, inshallah, inshallah.
Ni kweli bwana Tommy, hauna makubaliano kiiva kimkataba na Alikiba, mnafanya like
Yeah.
Au?
brothers au
Of course makubaliano yapo. Kwa mziki wa sasa hivi, biashara sasa hivi lazima makubaliano yawepo. Lakini kumdai mtu au kutomdai, hiyo ni nafikiri ni terms tu za mtu mwenyewe akiamua kudai, kwa sababu haimaanishi hata waliondoka Kings kuinvest, aliinvest, lakini inategemea sana moyo wa mtu.
Wana possibility wale wa kurudi tena?
Sijajua kusema ukweli.
Are you making money in Kings Music?
Yeah.
A lot?
Yeah. Kusema ile lot ni kwamba ni wewe sasa na effort zako na malengo yako, lakini kwa sasa hivi na afadhali zaidi ya nilivyokuwa before.
Good, good.
Yeah.
Bwana Tommy bahati mbaya amekuja muda ambao tayari muda
Yeah, tumekaa naye muda mrefu.
Au tumpe nafasi afunge kikao.
umekwenda, au sio? Hapana tu. Bwana, neno la mwisho tu lolote
Afunge.
Yeah.
zungumza, mimi nimalize.
Neno la mwisho ningependa kuwashukuru sana mashabiki zangu, waendelee kusupport kazi zangu, waendelee kusupport kazi mpya ambayo nimeachia na Marioo. Nakuja, waendelee kurequest hapa Mjini FM, igongwe sana.
Nawapenda sana na tuendelee kusupport muziki mzuri.